Lakini sasa hivi kuna makundi mengine ambayo yametangulia kabla yenu na bado hawajaanza kuanzisha mashambulizi yoyote. Upande wenu mtaingia katika mkondo ule ule au namna gani?
Bale balikuwa wananichunga, nikifika ninajua kama na lance operation. Balikuwa wananichunga. Si ninakwambia kuko bale bakubwa balipewa pesa, na mimi bakinipa pesa nitaibeba napatia jeshi na advance kupiga. Hivi naisha toka Manyema na kwa kusidi Kivu, siwezi nikarudia bila kugombana risasi. Na sisi tulibeba silaha juu ya kupigana na adui mwenye yuko napenda kubeba kipasu ya Kongo. Na hatuwezi kubali hata sentime moja ya Kongo ipotee. Lakini tuko naongea na mzee William, ninamwambia kufika yangu ile mamichezo ilikuwa haitoshe. Kufika yangu ya Uvira, kama alikuwa anaongea na adui, kama alikuwa anacheza na FARDC, sie tuko zamani tulishakamata silaha, tuko miaka na miaka ndani ya pori. Na najua mzee angeanja kazi bado yangine mabikundi yenye anatumikaka nayo haikuwa bado kufika. Kama vile nakwambia mimi ndio nilikuwa nabakia wa mwisho, nikifika nina miasire kusema kama tunaenda dans 2 jours mutasikia risasi nali.
Kamanda, jambo.
Jambo jambo.
Labda ungeweza kujitambulisha kamanda.
Mimi ni Komanda Brown, Komanda Axe ya Manyema.
Ndio. Kwa sasa hivi unapatikana katika mji wa Baraka, raia wa eneo hili waweze kufahamu nini?
Napatikana mji wa Baraka na kuja kwenda kupiganisha M23.
Ndio.
Mwambie raia itulie. Batoto ya Manyema banaingia mu operation kwenda kulibere nchi yao.
Na lakini sijui umekuja na vikosi vyote kuelekea huko Bukavu au kuna vingine vikosi ambavyo umeviacha huko nyuma yako ili kuweza kulinda usalama?
Vikosi vya mingi vinabakia.
Ndio.
Tuko na vikosi vya mingi sana. Pour le moment tunakuya na bangine bakingana kuya. Hadi tuingie Bukavu ndio kuacha batoto kukuya, lakini kwa hii moment tuko na vikundi hapa na bangine bakingana kuya, tunaenda hadi Bukavu. Tunafika pale Uvira tunabeba bangine benzetu wale, tuna advance tunaingia Bukavu.
Umesema kwamba umeacha vingine vikosi huko ulikotokea katika mkoa wa Manyema. Unafikiri vikosi ambavyo umekwenda navyo huko kwenye shamba la mapambano vitaweza kumpiga adui vilivyo?
Adui ana nguvu. Hii kikosi ambayo nabeba ni kikosi kenye ninategemea. Tulisha pambana mapambano na mapambano. Bo hapa hivi naona kwanja naleta wa mingi sana. Nabeba mingi. Adui yenye kuwa Bukavu ku kikosi kenye niko nakyo najua kama bangine batapika risasi.
Ndio.
Ndio.
Labda watu wangependa kufahamu mnapata msaada yoyote kutoka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Hakuna msaada ambao yoyote tuko nao. Unajua tuko na msaada ambayo tuko nao ni raia yenyewe inajipigania.
Lakini sasa hivi kuna makundi mengine ambayo yametangulia kabla yenu na bado hawajaanza kuanzisha mashambulizi yoyote. Upande wenu mtaingia katika mkondo ule ule au namna gani?
Bale balikuwa wananichunga, nikifika ninajua kama na lance operation. Balikuwa wananichunga.
Hivi mategemeo yako ni gani? Siri ya mategemeo yako ni gani kwa kuweza kushinda vita hivyo? Kwa sababu umesema kwamba raia wakuwekee matumaini kwa kushinda vita hivi.
Raia tuombe Mungu, na tunajua tulishapambana mapambano na mapambano bila msaada yoyote. Bo, na kwa leo president anaita batu bende bapige adui, tunajua tuko nyuma ya president. Nikifika Uvira nilisikia kama bamoya baisha pokea ile yenye balipokea, na hii niko nayo inatosha kwa kupiga adui, na najua kusema kama adui alikuwa na nguvu ni sie bakongomani ndio tulikuwa namsaidia. Pour le moment hapa wazalendo beko determine kufukuza adui, na nikiingia Uvira kesho ninajua kesho kutwa wala kesho yake ninapashika kufika kufro kwenye kuko adui.
Lakini ukiangalia upande wa vifaa, licha kwamba umesema kwamba vingine viko kule, vifaa vinaonekana kama vile ni vidogo, maana kila jeshi anaonekana kama vile ana kifaa kimoja kimoja, na inasemekana kwamba adui ana vifaa vikali. Unadhani kwamba vifaa vya kivita ambavyo unavyo vitaweza kumdhibiti vizuri adui?
Kabila tulipambana naye hatukuwa na vifaa kama hivi hapo. Hapo uko naona ni badogo. Sawa? Niko na vifaa vya mingi tuko navyo viko magari.
Na sasa tutafika, mutaiona adui kama iko na vifaa gani tutatumikisha juu serikali yetu ya Kongo iko na vifaa kupita ya Rwanda.
Raia wengi wanasema kwamba watoto wetu wazalendo wanakuwa ni wababe sana kwa kupigana katika maeneo ya mapori na kule ni mjini. Je, madai haya au utaambia nini raia kwa kuwatoa mwi confusion ya wao kusema kwamba mnakuwa wababe kwa kuweza kupigana katika mapori na sio katika miji ambayo tayari imekwisha kuendelea?
Ninaambia raia ya Baraka itulie. Tulipigana mapori, kwa hivi tunaingia mumugini, tutashinda tu. Ninajua mupori ndio mnakuwa kitu kia ajabu, lakini mumugini mko wazi. Na tena mko fasi ya mzuri ugombania vita.
Na sasa hivi raia wanadai kwamba huenda labda huko ambako mnakoelekea mnakuwa mnakwenda kuikaa kimya kwa kuweza kupewa pesa. Raia utawahakikishia nini kwa wale huenda labda
Binafsi ninakwambia kuko bale bakubwa balipewa pesa, na mimi bakinipa pesa nitaibeba napatia jeshi na advance kupiga adui.
na
Na itakuwa ni prime d'encouragement ya basoda.
sasa hivi ukiangalia kwamba mnaelekea katika shamba la mapambano huko mjini Bukavu, na ukiangalia kwamba tariki 18 mwezi huu Rais wa DRC Felix Tshisekedi watakwenda kutanana na waasi wa M23. Upande wako wewe, ile makubaliano au yale mazungumzo yao unapokea namna gani?
Ile sie wazalendo haituingii ndani yetu. Binafsi siwezi nikaitike hivi, naisha toka Manyema na kwa kusidi Kivu, siwezi nikarudia bila kugombana risasi. Ndio president anatuambia twende tugombane, na kukikuwa maongezi ya chini chini kwetu yakuwa hayatupatie ile maordre ya kusema kama beko na maongezi, wanatuambia ni kwenda kupika adui.
Na wakati huenda labda ukishaweza kusikilizana nyinyi, nini kama vile takuwa maamuzi yako kama vile kiongozi?
Tutamugeuka nani president? Jua alitukuta tuko batoto ya nchi na nchi yetu. Akiitika Mnyarwanda aingie ndani ya nchi, tutamugeuka.
Kila kitu kinakuwa kiko na faida, kamanda. Sijui nini ambayo mmeweza kuelewana, nini ambayo mliweza kuelewana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu ukiangalia kwamba sasa hivi inasemekana kwamba vita inakuwa ni ya maslahi. Nini ambayo uliweza kuelewana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Rais aliita batu Kinshasa akabaambia kusema kama anatutegemea si wazalendo, na akatuambia hawezi kubali kupoteza sentime hata kidogo ya Kongo, na akikubaliana na Mnyarwanda maana yake deja tutamkonsidere na yeye kama vile Rwanda. Na sisi tulibeba silaha juu ya kupigana na adui mwenye yuko napenda kubeba kipasu ya Kongo, na hatuwezi kubali hata sentime moja ya Kongo ipotee.
Lakini kamanda, huko unakoelekea kuna vikosi vingi, kuna vikosi vya kamanda ya Kutumba, vikosi vya kamanda Rene, vikosi vya kamanda Ebuela, vikosi vya kamanda, wakamanda ni wengi katika eneo hilo. Sijui wewe utakubali kuweza kuongozwa na makamanda wengine huko ambako unakoelekea kwenye shamba la vita?
Mimi niko komanda, ninaongoza kigundi yangu kutoka Manyema. Tangu zamani tunakuwa kila mtu na grupu yake. Pour le moment ninakuja kupiganisha adui, nitabakuta pale, tutaongea, kila mtu yuko na kikundi yake. Niko komanda, ninaongoza trupe yangu.
Na labda huenda labda raia wategemee kisha siku ngapi wasikie kwamba umeanza vitu vyako vya kuanza kumpigia adui?
Ningali munjia, lakini naambia raia ya Baraka itulie, nifike nisikie maordre yenye kuwa pale, lakini tuko naongea na mzee William, ninamwambia kufika yangu ile mamichezo ilikuwa haitoshe. Kufika yangu ya Uvira, kama alikuwa anaongea na adui, kama alikuwa anacheza na FARDC, sie tuko zamani tulishakamata silaha, tuko miaka na miaka ndani ya pori. Na najua mzee angeanja kazi bado yangine mabikundi yenye anatumikaka nayo haikuwa bado kufika. Kama vile nakwambia, mimi ndio nilikuwa nabakia wa mwisho, nikifika nina miasire kusema kama tunaenda dans 2 jours mutasikia risasi na
Labda katika vikosi ambavyo vimetangulia huko Bukavu, kikosi kipi ambacho unaona kwamba kinaweza kikazidi kikosi chako nguvu?
Bo, unaona bote ni batoto ya Kongo, tunajuana michezo tunachezaka. Kila mtu unaona hata ndani ya kabumbu kuko numero 5, numero 4, numero 10, kila mtu eko nafasi anapikaka nani kabumbu, nani numero yake.
Labda kiongozi, sijui unakuwa na ujumbe gani kwa raia wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka Wanaokusikiliza kwa muda huu?
Ninaambia raia tutulie, tuombe Mungu, tunaenda ndani ya mapambano. Wasituachilie kutusaidia juu tangu zamani tulikuwa nagombana bila kupewa msaada yoyote na gouvernement, tulikuwa nagombana na msaada wa raia. Tujipiganie sie peke.
Ndio, na labda sijui unakuwa na ujumbe gani pia kwa adui huko aliko, utamwambia nini?
Adui ajitayarishe, Dragon Rouge anaingia.
Ndio. Kiongozi, tunakushukuru kwa muda wako.
Kiboko yabo.
Twende kucheza
Nanga kokima. Nanga. Koyebisa nanga. Abanda kokima tokokata bisinga na ye. Bana Kongo. Kongo na biso ya bakongole. Eza bana.
Kaka baja kobete papa, tozotuta mwenye Rwanda akoyoka biso nde bana Manyema. Demo.
Bana nanga, bana Manyema.
Kobeta kobeta.
Biso tozali
Rwanda.
Fimbo ya Munyaranda, ngande fimbo ya Munyaranda na keko boma Rwanda kuna Barwande nyonso bakokima.
Tuta bango tina suka maître. Oh, nde bana ba dragon, bana ba Manyema.
Ah, ngoma ngoma. Hapana Manyema, baye kobeta bakima.
Onde bana Manyema. Fotobeta banguna bayoka bana Manyema bakoti deja na bitumba na biso.
Bango bakolonga.
Na tena na wakati sasa hivi wako wanaishi msouffrance, watu wako nakufa ovyo. Unaweza kuwa na message gani ya kuambia people ya Bukavu? Je, mwe ndio ba libérateur ya kweli ama ni bale bako nabo pale?
Tunatosha message kutumia watoto wa Bukavu watuchunge tu pale, tunataka kuwalibérer. Hatuna siku, hatuna usiku, hatuna mchana wala saa wala minute wala seconde, tutafika pale na kuwakomboa na kutosha adui na kumpeleka kwa
Mpaka Goma. Mwa sasa hivi mwa na nusu M23 inamiliki mji wa Bukavu, na wakati wazalendo kutoka hapa Fizi waliacha tena wanaturaga hivi hivi, wakasema kwamba
Tokota Rwanda. M23 mi prepare eza
Sukuma sukuma kwa naye kobeta Rwanda.
omoni boro kokimisa bango ile maya
Nake kobeta Rwanda po basepela Barwande bakokima bakozonga epai na bango. Nga moko na kotuta yango, nga moko nde babengaka kunda batware fimbo ya Munyaranda.
Kama alikuwa anacheza naye kule, sie tunaenda juu ya kuonesha kazi.
Nakoki kotuta Rwanda kuna bakimi.
Tunaenda kuonesha kazi kule, kama alikuwa anacheza mchezo, batasikia bazalendo kutoka Manyema, kikosi kinaingizana ndio kifinyo manyoa manyoa huyu.
Bamipanga. Bajipange. Tosimba ye na maboko. Force Manyema nde yango bana Dragoru.
Tunaingia juu ya mfere ya kazi tupige adui.
Mato mato.
Si hatukukia kupewa makuta,
Keba na biso.
Tolingi négociation
si
Tala ndenge
te.
hatuna na franga ya
barapike ezali.
Biso kobeta eza
bale kutupatishia,
Omona ndenge tobengela yango.
kupika ni kupika.
tutabafata, tutabapiga.
Unanilipa franga na cha mfuko na kupika.
Fimbo ya Munyaranda
Il faut tulibérer terrain
Ndio
tunda bato
yetu.
kama biko na cheza négociation ya makuta, shi hatuna pale bana Manyema
na
Eloko
100%.
bakikula banakula yabo.
tozowela nde mabele na biso.
Sie ni kuua Mnyaranda wote, hata mkongo kumkamata ni kuua.
Nde eloko tozowela mabele na biso. Makuta ya Kongo ni wakufa.
Hatujali kitu, tunapenda kuuililia wote wakimbie.
File. Kitu tuko na penda amani ya nchi yetu.
Ningana mwana mere. Bezer bezer komando. Mama Kichongo. Tobazike bisiko zalaki zaka kasi. Masika. Batayo Agwero delegation mwenye ana ajei ajali wazazi. Anachungwa na kila kile. Ngoma ni kuvunja Mnyoranda.
Ubambie kama shie tuko hapa, tutabafunga na tutabapika na kamba. Hapana kuogopa, bakongole tuko hapa shi, tunasirika sana. Ubambie vile na Munyarwanda hapana.
Shati kuchangia damu tuna hii ni Kongo yetu.
Na umwambie Nanga kama ni Nanga iko nakula makuta ya bantu.
Nanga tika kimwibi turubia kotere mbala moko na Bukavu sogoma na bango wana akoyoka lengo ya makasi oyokaka te.
Bwana, siye tunatoka mbali.
Tinda ujue place
Tunatoka mbali shemenda manita ngibilicho.
So sana nimero ya Nanga tendele ko wakati turubia sana nzela boy na nina staff ya Holandi mwambie Nanga turubia ka munjia na batu yake.
Osenga nimero abenga ngai nandengaka kisi ya bato fimbo ya Mnyarwanda nakolona nanga wana nakobeta ye nakotuta ye bona boro na nga moko oyo nalata ngo.
Ekirima be bana Manyema, bana Manyema akutoka kiboi kwetu siku mwa ndio bana Manyema kama alikuwa anaangaliana nabo hivi sasa tunacheza mnashacheza kama hakuna vita sisi tunarudia kwetu.
Ah, ekiri mabe ekirisa conseil bana Manyema toyebo tuta Rwanda kuna tokokima te, biso nde tokoki kovanda kuna. Ekirisa conseil, hakuna vita ni kurudia, hakuna vita ni kurudia
Oyo nde turama.
Rwanda.
Tunaenda Bukavu tupike tukimbize imbecile madam
Atukula hata sangani fraku ya rebere tukikula metutapiga.
Atuyakula hata mfuzi ya nani M23 chetuko bakombata
Tunatoka Manyema pale. Tuko naenda kuonesha kazi baada ya watoto Manyema beko wako.
Manu.
Mm.
Journaliste utauniona leo kuna nini kwa Facebook na kwa
Mm.
Bien commandant photo.
Bonjour frère. Courage frère. Courage frère.
Mbone kwa photo na
Mama wote kwa telefone.
ah nikamate nao.
Pamoja naye.
Leo nikamate nao.
Hawa masta wanaenda mais découragement huko mmeko iko wanaenda ndio fo.